Enzi hizo kabla ya JPM, Kenya iliongoza kwa kuuza Tanzanite duniani na viongozi walichekelea. Mlima Kilimanjaro ulijulikana huko Kenya na viongozi wakachekelea. Mbuga za wanyama zilizo karibu na Kenya walizitambulisha kama ni za kwao, viongozi walichekelea. Tanzania ilikuwa haina rada na ilitumia za Kenya na kuwalipa mabilioni ya fedha, viongozi wakachekelea. Anga la Tanzania lilitawaliwa na mashirika makubwa ya ndege na ndege za Kenya, viongozi walichekelea. Ma CEO na ma MD makampuni mengi Tanzania walitoka Kenya na viongozi walichekelea. Wakenya walianza kutoa ardhi mpaka vijijini na kupelekea kupendekeza Jumuiya ya Afrika Mashariki iruhusu suala la ardhi katika Jumuiya ya East Africa na viongozi walichekelea. Tulishuhudia bidhaa nyingi za Kenya mfano maziwa na kadhalika kuingizwa kwa wingi Tanzania na kuharibu soko la bidhaa za ndani na viongozi walichekelea. Tulishuhudia mpaka watu wa mitaani wasio na vyeti vya ualimu kutoka Kenya walikuja kufundisha Watanzania na viongozi walichekelea. Zikaja zama za Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Tanzania ikaanza kuuza sana Tanzanite kuliko jirani na watoroshaji wakaanza kukamatwa, mchekaji hayupo tena. Stori za mlima wa Kilimanjaro kuwa upo Kenya zikaanza kupotea, mchekaji hayupo tena. Sasa mbuga nyingi zinatambulika zipo Tanzania, mchekaji hayupo tena. Tanzania ikanunua rada zake, mchekaji hayupo tena. Anga la Tanzania likafunikwa na ndege adhimu za Air Tanzania na zikaanza safari za masafa marefu, mchekaji hayupo tena. Tukashuhudia bidhaa nyingi zilizokosa soko la ndani, mfano maziwa, zikaanza kutawala, na hapo ndipo brand za majirani zikaanza kupotea nchini Tanzania. Hapo mchekaji hayupo tena. Tukaanza kushuhudia vituko, mara madereva 23 kati ya 25 walikuwa na korona, mara ndege zetu zisitue tena Kenya, mara maloli yasiingie. Hapo mchekaji hayupo tena. Huyu ndiye JPM Master Plan.